Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wapo chini ya mtaalam Fadlu Davids, na kwa sasa kikosi hiko kipo kinajiandaa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utakwenda kuchezwa Novemba 22 mwaka 2024. Na mchezo huu Simba wanatarajia kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, na Simba wakimaliza mchezo huo basi moja kwa moja wanarudi katika michuano ya kimataifa, kwa sababu tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 klabu ya soka ya Simba Sports Club watakuwa wakicheza mchezo wao wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya FC Bravos kutokea katika nchi ya Angola. Na mchezo huu kwa mujibu wa ratiba utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Sasa Simba kuelekea katika michuano mikubwa ya CAF, basi kwa upande mwingine kama ilivyo taratibu zao, basi kwa upande mwingine wamepanga kwenda kuzindua jezi mpya, jezi ambazo zitavaliwa katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Na jezi hizi zinakwenda kutengenezwa na mdhamini ambaye amekula tenda ya kutengeneza jezi za Simba, hapa tukienda kumwongelea Sandaland the only one. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kutangaza tarehe ambayo moja kwa moja watakwenda kuzizindua jezi zao mpya kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa fahamu Simba Sports Club itazindua jezi zao za kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumatano ya Novemba 20 mwaka 2024. Uzinduzi huu utafanyika kwenye ofisi za Sandaland Kinondoni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club wameweza kuweka wazi kwamba siku ya Jumatano wanakwenda kuzindua jezi zao mpya, jezi kali kwa ajili ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari kufikie, Simba wanakwenda kuzindua jezi za aina mbili, jezi nyeupe na jezi nyekundu, ambapo jezi nyeupe itakuwa ni jezi ya ugenini na jezi nyekundu itakuwa ni jezi ya nyumbani. Sote tunashuhudia Simba wanakujaga na ubunifu tofauti tofauti katika uzinduzi wa jezi zao. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kwa upande mwingine Simba wakaja na uzinduzi wa hatari kupitia mzabuni wao ambaye ni Sandaland the only one. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri mitaa ya Msimbazi kuhusiana na Simba kwenda kuzindua jezi zao mpya, ambapo jezi hizi ni kwa ajili ya kombe la shirikisho zitazinduliwa wiki hii siku ya Jumatano.